Sielewe, lakini kwa Muislamu neno Kaaba ambapo tukiswali tunatakiwa tulielekee. Wewe ukiswalia hapa unatakiwa uelekee Kaaba. Dunia nzima wanaswali kuelekea Kaaba. Mbele ya Al-Kaaba, msikiti wa Maka wapo kakibinue hala Shekhe, hapa ni kaanza kujibizana na huyo mtu eh? Mimi ndugu zangu, ndege yake ya kwanza nje mimi ndio nilompeleka kupitia Wasafi Bet. Nasibu alinifuata akaniambia, bwana ndugu yangu, hebu niambie tunafanyaje, tunaenda na nani na nani na nani na nani na nani, unashauri? Wakati huo imagine alikuwa akinitukana tukana bado hiyo 2022. Nikasema na huyu tumchukue, sitaki kuwataja wengine, na huyu twende naye. Sasa huyu wa nini? Nikamwambia wewe kila siku anakutukana wewe, kila siku ananitukana mimi. Nikamwambia tuwaonyeshe uungwana wetu. Akapeleka ile idea, akapingwa. Bahati tuko tukajirani zaidi mimi na Nasibu siku zile. Lakini nilikuwa nakaa bado nilikuwa niko Masaki. Nikatoka, akanipigia simu, bwana jioni tukutane. Tulikuwa na kawaida jioni wenyewe tunakaa aka bwana, idea yako bwana imepingwa, lakini walioipinga sasa walikuwa wameipinga lakini wananiheshimu. Nikawapa, kwa nini tufanye hivi, kwa nini tufanye hivi? Mwisho ikapita. Kwenye ile ndege Qatar Air likampatayo, mnapoingia pale mshacheki na bodi. Sasa kwenye ndege ana boarding pass, hajui yani boarding pass ni nini, anatoa passport. 2022 December ndio safari yake ya kwanza ya kimataifa. Akibisha mwambie afungue passport kama kuna visa yake nyingine kabla ya 2022. Mimi ndio nilompeleka na tukawalaza kwenye mabanda kule World Cup Qatar walitengeneza na mabanda, sasa hivi wanafugia njiwa. Nikamkuta Uturuki kapelekwa na Silent Ocean, ambayo yeye mwenyewe anakiri Silent Ocean.